Hari amejaribu kila awezavyo, juu chini, yaani ameng'ang'ana ili aweze kunilipia mahari, lakini imeshindikana. Alafu baba ndo huyo naye hataki kunielewa, sijui nina mikosi gani mimi.
Usilie mwanangu kwa hilo. Usilie kabisa ukajisumbua nafsi yako. Wanandoa wote huwa wakioana wanaanzia chini. Hawana kibakuli wakanunua kibakuli, hawana sufuria wakanunua sufuria. Isitoshe, hata hiyo mali pia nayo wanatafuta kidogo kidogo, na mali yenyewe huwa hailipwi yote. Mali ni kidogo kidogo, leo ni tatu, kesho ni mbili. Lazima tumuelewe babako ana tabia mbaya, tamaa ameiweka mbele. Hata dadako si alimalizwa mali. Kila kukicha hiyo enda kwa Simoni, aenda akiombaomba pesa. Kwa hivyo tabia haina dawa. Wewe nawe hata kama ungemalizwa hiyo mali tena yeye angewafata hivyo hivyo. Manake ni tabia yake. Mimi nami alinitolea mali juzi tu ndio yuamaliza, baada ya kuwa nishawaza nyinyi nyote. Na ng'ombe mwenyewe alikuwa ni wa kupotea. Alikaa hapo kwetu nyuma, baada ya wiki 3 ndo akamchukua huyu babako. Alikuwa akimlisha nyasi ndani ya nyumba. Akija kutoka huko kwake ule vini aingia naye ndani, yuampa nyasi yuala. Hiyo ndo mali aliyopeleka kwetu huyu babako. Kwa hivyo babako ana tamaa mwanangu. Umenisikia lakini?
Kwanza ameenda wapi? Sija akaja akanikuta hapa.
Mimi hata nilikuwa sijatoka kitandani. Nikamsikia huyo bungulu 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 humo ndani. Mwisho huyo hakuniaga. Lakini nilipotoka kitandani nilipoangalia ile koti pale na mahali anapoweka haliko. Bila shaka huyo ansafiri. Na hakusafiri hati kwenda wapi? Ameenda kule kwa Simoni kule. Akwenda omba pesa. Manake babako tabia yake imenisinya kwanza mimi. Imenisinya. Hivi kama ingekuwa baba wako kama huyu babako humu duniani, mabinti wangeolewa kweli?
Sasa mama, mimi nilikuwa nimekuja tu nisaidie na unga wa siku mbili tatu ili aweze kutusukuma kitambo Hari apate kibarua.
Ni sawa. Ni sawa.
Kwanza nimetoa shukurani kwa chakula. Chakula kilikuwa kizuri na sijawahi kula chakula kama hichi kusema la kweli kabisa, hata sio utani. Hata hivi naona sasa pressure itachukua muda mrefu sana ndio iniangushe kabisa.
Karibu sana. Karibu.
Nimeshukuru tena sana kwa hilo. Alafu la pili baba, lile lilokuwa limenileta, nashukuru sana mwanangu tayari ameshanishughulikia. Kwa hilo nimeshukuru sana.
Karibu.
Nimeshukuru sana na Mungu awazidishie, azidi kuwapa nyingi, ili hata nikija wakati mwingine nizidi kupata nyingi.
Amina.
Si mnajua mtu akiwa na kiu hufanya nini? Ukimbia mtoni. Sasa hapa ni mtoni hapa. Nimeshukuru sana. Mungu awazidishie, awape maisha marefu ili muzidi kunilelea.
Karibu tena.
Nimeshukuru tena sana.
Karibu, karibu.
Ndio. Na naona sasa kama muda unayoyoma, yani muda wangu umeisha. Sasa nataka kurudi kijijini na si mnajua usafiri tena. Usafiri tena. Sijui nikifika huko sijui niwaambie nini.
Awasalimie sana baba, salimia kila mtu kule kijijini, msalimie mama sana.
Ndio. Kabisa salamu amezipata mama.
Sawa sawa.
Kabisa atafurahia sana.
Sawa.
Tena sana. Sasa ndo nilikuwa natoka hivi. Sasa sijui kama usafiri ni vipi baba. Maana naona mchuma uko hapo.
Ningekupeleka lakini nina kazi nyingi sana ndani.
Mama hajajua kuendesha.
Nitamfunza tu.
Oh.
Hivi karibuni atakuwa amejua, angenisaidia.
Oh.
Lakini pole kwamba sitaweza kukupeleka, lakini wakati mwingine nitajitahidi.
Oh, sawa sawa. Haina shida. Lakini mafuta silinayo, si ndio?
Mafuta ni
Haya haya. Haya.
Haya,
Asante baba.
Haya
asante baba.
Karibu tena.
haya.
Ah, kwa heri baba.
Nitakaribia tu hata usijali eh. Haya. Nimeshukuru sana. Mimi sitaki maneno yako kabisa. Sitaki kabisa maneno yako.
Tafadhali mzee, nisikize basi.
Kabisa. Sikiza basi.
Naomba please.
Tena nisikize kwa makini sana. Mimi nilikuambia ukija hapa uje na mahari yangu. Kwisha, vinginevyo sina haja ya stori zako.
Lakini mzee, mambo ni magumu mzee wangu. Hali ni ngumu, mbona unielewi? Tafadhali naomba unielewe. Hivyo unavyonifanyia unanidhalilisha mzee wangu na haipendezi.
Nataka nikuulize swali. Wale wote waliochukua mabibi kule wanaishi kama wewe bila kulipa mahari? Si waling'ang'ana wakalipa mahari? Wewe unashindwa kung'ang'ana ulipe mahari?
Sasa mzee, unachomaanisha nini? Yaani mimi kumpenda binti yako imekuwa kambi, sasa mimi ni mfungwa, yani nateseka.
Nimekwambia
Najaribu kila uwezo wangu mzee, hata at least yule mwanao pia apate kitu cha kula.
sasa,
Sasa kile kidogo ninachopata mzee nitakula.
nenda kajibidiishe. Nimekwambia nenda kajibidiishe ulete mahari yangu. Alafu wewe hata nikikuangalia hivi wewe unaonekana ni mvivu sana.
Mzee unakosea kusema hivyo. Mimi napambana, nafanya kila kitu kwa sababu ya mapenzi ya mwanao. Haina haja nikufiche.
Haya.
Lakini ni hali haijaruhusu. Itafika time mzee, mimi hata hatutatozana, mimi nitakuletea kile unachoitisha, lakini kwa sasa hali ni ngumu. Naomba tu unipe muda zaidi, nijaribu pia kukaa na ule mwanao vizuri.
Harrison, si ndio? Harrison.
Ndio mzee.
Sasa sikiza nikueleze kitu kimoja. Mtu akienda kukopa kule benki upewa muda wa kulipa, si ndio?
Kweli.
Si ndivyo? Sasa wewe nilikupa muda wa kuniletea mahari yangu, si ndivyo? Umeshindwa, si ndio? Wale ufanya nini? Huenda wakachukua vitu ambaye vinawajua kidogo vitakava ile deni, si ndivyo? Mimi naja kumchukua binti yangu, sina mengine tena zaidi.
Sasa mzee, sasa mimi nitabaki na nini sasa?
Utajua mwenyewe.
Mzee utakuwa umenimaliza. Yaani mimi kukosa kitu yani ndio. Mzee. Mzee wangu. Mzee basi kidogo unisikize tafadhali. Mzee.
Francis. Vipi bana? What? Nimemwachia timu na pesa zako juzi. Ah, okay. Let me confirm with her. I'll get back to you. No, relax Francis. Nakupigia saa hii. Thank you. Timna. Timna.
Yes. Wasemaje babe? Kuna nini?
Timna. Si juzi nimekuachia pesa za Francis za plot ukampatia. Mbona saa hii analalamika ati hajapata pesa?
Angalia babe, unakumbuka juzi vile baba alikuja hapa na shida zake, zile pesa ndo nilitumia nikumpatia baba kutatua zile shida zake. Ona babe, safari hii baba alienda akachukua mkopo kwa watu wabaya na akashindwa kulipa hiyo loan. Sasa aliambiwa it's either mambo mawili, alipe deni la wenyewe ama vitu vile vya nyumbani vikuje vichukuliwe.
Nikuulize wewe, ni mara ngapi tunasaidia baba yako kwa hii nyumba? Baba yako ako na mradi huko kijijini anafanya? Analipa karo. Sasa hii pesa tunampatia kila wakati inafanya kazi gani?
Relax babe, relax. Huh?
Sasa nieleze. Tutatoa wapi pesa tukampe Francis?